Valentine's Day, the 14th of February 2018. Suzy leo Valentine's Day haiendi vizuri kabisa. Kama unamfuatilia via Instagram utagundua kwamba yeye na baby wake things are not well, but anyway, sisi tunamtakia happy Valentine's. Three flowers mami, moja la kwako, moja la kwako lingine na moja la huyo utakayeamua kumpa kwa ajili ya Valentine's. I don't know kama mnaruhusiwa ku exchange gifts kwenye Valentine's, but happy Valentine's. Kila mtu aende kwenye IG ya Suzy sasa hivi amwish happy Valentine's, right? Yes, unajua unapokuwa haupo poa na mpenzi wako wakati wa Valentine's, wale mashabiki wako na watu karibu na wewe ndio wanakuwa wapenzi wako, si ndio mami?
Yeah, actually, thank you so much.
Hivyo bana. Karibu sana kwenye show. Unatazama ENEWZ ya EastAfricaTV, of course, time kama hii tunakupa zile story zote kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. And it's your boy Sam Misago right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby, karibu sana kwenye show.
Of course, play Tatu Mzuka leo, you might get lucky. Nakumbusha kwamba mpaka leo pia kwenye Tatu Mzuka kwenye Valentine's Day ni kwamba ukicheza ukashinda na mpenzi wako pia naye anashinda. So of course, kama umeshinda shilingi 5,000 unapewa wewe shilingi 5,000 na mpenzi wako pia naye anapewa shilingi 5,000. So wote mnakuwa mmeshinda shilingi 10,000. Kila mtu anajilipia dina yake mwenyewe, kila mtu anajilipia usafiri wake mwenyewe. Si ndio mmeshinda Tatu Mzuka na issue zingine kama hizo. So gharama haziwi upande wangu au upande wake tu. Come on man, we gotta share. But anyway, kama unatumia Vodacom chagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, chagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kuweka namba zako tatu za bahati. Hebu nichagulie namba tatu za bahati za Valentine.
289.
289, bila kuacha nafasi unaandika EATV afu unakwenda moja kwa moja kuweka kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza leo kwenye Valentine's, au sio? Shilingi 500, 1500, 2000. Cheza mara nyingi uwezavyo leo, kwa sababu ukishinda na mpenzi wako pia anashinda, hiyo ndio inaweza kawa zawadi yake kwa ajili ya Valentine's. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Rachel, star wa kizunguzungu, afunguka juu ya skendo ya mimba ya TID.
Aha.
Sijawahi kutamka hiyo neno la mimi ni mjamzito, sijawahi.
Je, madhara aliyopata baada ya tetesi kwamba anatumia dawa za kulevya?
Kimya wangu ni kutokana na hiyo kitu madawa kulevya, kwa sababu iliniharibia maisha. Connection, watu ambao walikuwa wanataka kunisupport katika mziki.
Kutoka katika mitandao tuko na Chemical, female rapper kutoka Tanzania. She's got a brand new video, na kwenye hiyo video ametoka nje ya comfort zone yake, yale mazingira ambayo tumemzoea Chemical anakuwa anayamudu. This time ameenda extra mile.
Yes, kuna picha ambayo ina trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa inamuonyesha Chemical pamoja na Video Model katika ngoma yake ya Asali wakiwa wana kiss, kitendo ambacho watu wengi kimewashtua na watu wengi wamekuwa kama wanakandamiza picha hiyo kwa kusema kwamba eti pale haijulikani kati ya Chemical na yule kaka nani mwanaume,
Shout out of course, but we gotta give a shout out to Chemical. Anazidi kuprove kwamba anaweza kafanya chochote kwenye swala zima la entertainment, swala zima la kuwa msanii.
which is good.
Anazidi kuwa bora kama msanii na pia anazidi kuwa bora kama entertainer, as mburudishaji. Anafanya vitu ambavyo wengi awali alisema kwamba hataweza kuvifanya kutokana na muonekano wake au na mambo fulani ambayo alikuwa anayafanya. Alikuwa anasema kwamba dume jike, mwanamke fulani hivi ambao sometimes anakuwa na mambo mengi sana ya kiume, anavyovaa, anavyoongea, anavyorap na issues zingine kama hizo. This time amechange na unaona kama anampa busu modo huyo kwenye hiyo video yake, na hilo busu lazungumziwa kwamba baadaye hatujui mwanaume ni yupi hapo, mwanamke ni yupi. Ba mwisho siku Chemical ni mwanamke, you should put some respect on that. Sio sawa kumzungumzia hivyo, but mwisho siku pia kuna engo nyingine watu wanazungumzia kuhusiana, je, walipima, waliangalia afya zao kutokana na magonjwa tofauti ambayo mnaweza mkaambukizana wakati mnabadilishana ndimi kwenye mabusu ambayo mnakuwa mnapeana kwenye mambo ya video na filamu na issue zingine kaa hizo.
Kabla ya kukiss.
But mwisho siku Chemical, that's what's trending right now. The video is out and she's promoting the video at the same time anatafuta management kwa sasa. Yes, bana, leo kwenye ENEWZ Shortback tunaiangalia rekodi ya Kiswahili, rekodi ya lugha ya Kiswahili iliyoandikwa na Mtanzania Adam Salim yenye mafanikio makubwa zaidi duniani. Tunapoizungumzia rekodi ya Malaika, ile Malaika nakupenda Malaika blah blah blah.
Yes, Malaika.
Of course unazungumzia rekodi ya Kiswahili ambayo unasikia watu tofauti wanaimba dunia nzima, hata Mfaransa anaijua Malaika, Mwingereza anaijua Malaika, Marekani anaijua Malaika.
Unajua Malaika, yeah.
Sometimes unawasikia hata waigizaji kwenye filamu wanaimba Malaika. So ni miongoni mwa rekodi, unaweza kusema rekodi kubwa ya lugha ya Kiswahili yenye mafanikio zaidi. Imefanyiwa cover version anzi imerudiwa mara 70, yani mara 70, watu 70 tofauti wamerudia hii rekodi Malaika. Dedication leo kutoka ENEWZ ya EastAfricaTV kwa wapenda nao wote ambao leo wanasherekea pamoja na labda pia hawapo pamoja kwenye Valentine's Day.
Malaika, nakupenda malaika,
Happy Valentine kwa wote, sababu mapenzi yanaishi kwenye kila pigo la moyo wa kila aliye hai, na mapenzi hayajawahi kuelezewa vizuri kwenye uso wa dunia kama Kiswahili kilivyoyaelezea na kuamsha hisia za mioyo yetu kwa wimbo huu.
nakupenda malaika. Ningekuwa wa madiwe, ningekuwa wa ndugu.
Malaika, wimbo bora wa mapenzi tokea Tanzania. Ni sahihi kuutaja kama wimbo bora tokea Afrika ambao umepata umaarufu mkubwa zaidi duniani kuliko wimbo wowote ule. Na kwa sauti hii mwanana ya Mama Afrika, Miriam Makeba, ndio wimbo huu ulipata umaarufu zaidi duniani alipourudia mwaka 1972. Malaika ni wimbo uliorudiwa kuimbwa na wasanii tofauti tofauti tokea kila kona ya dunia, zaidi ya wasanii 70, wasanii maarufu kama Miriam Makeba, Nana Mouskouri, Harry Belafonte, Boney M na pia haitasahaulika Angelique Kidjo naye alivyowimba wimbo wa Malaika kwa sauti ya mbwembwe na maringo.
Malaika, nakupenda malaika.
Hadithi mbalimbali zimesemwa katika pwani ya Afrika Mashariki kuhusu visa vya kijana masikini aliyenyimwa mke kwa kukosa pesa, ikiwemo kisa maarufu kuwa wimbo wa Malaika ulitungwa na mchunga mbuzi aliyelalama kumkosa msichana wa Kihindi sababu ya umasikini wake. Lakini kwa bahati mbaya, historia inakosa ushahidi wa hakika kudhihirisha ni nani mwandishi wa asili wa wimbo huu wa Malaika, wakitajwa watu zaidi ya watano, japo kwa kiasi kikubwa inaaminika wimbo huu uliandikwa mwaka 1945 na Mtanzania Adam Salim, ambaye kwa bahati mbaya dunia haijabaki na kumbukumbu hata ya picha yake. Lakini mtu wa kwanza kurekodi wimbo huu kwa mara ya kwanza ni Mkenya Fadhili William akiwa na bendi ya Jambo Boys mwaka 1960, na ndiyo redio zilianza kucheza wimbo huu kwa mara ya kwanza kabisa ukiitwa Ewe Malaika.
Malaika, nakupenda malaika,
Happy Valentine Tanzania. Malaika, Jamal, The Point 5.
nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzuki Aisuri baby. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. E bwana, leo tuko na Rachel Kizunguzungu ambaye aliwahi kuhit na ngoma kama Upepo, Kizunguzungu na nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri sana kipindi hicho. Alafu baadaye akawa kimya sana kwa muda mrefu na kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalijitokeza, oh mara Rachel hivi, mara Rachel hivi, lakini leo hatimaye tuko naye kwenye ENEWZ EastAfricaTV. What's going on?
Yes, Rachel anazungumzia kuhusiana na tattoo ya maneno ya Kiarabu kwenye mkono wake, lakini pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka juu ya tetesi kwamba alipata ujauzito akiwa na mahusiano na msanii wa Bongo Flava TID.
Yeah.
Rachel anasema kwamba hajawahi kuwa na mimba, hajawahi kushika mimba ya TID, lakini pia hajawahi kushika mimba ya mtu yoyote hata kwa bahati mbaya.
Hata kwa bahati mbaya.
Kwa nini umeamua kuchora maneno ya Kiarabu kwenye mwili wako?
Okay, niliamua kuchora Kiarabu kwa sababu ya ni jina tu, ni jina la kawaida. Kwa hiyo mimi niliamua kuchora hivi kwa maana yangu. Sipendi kuandika kwa ile ambayo kitu watu wamezoea, bana namwandika mtu fulani kwa jina lake kabisa. Mtu akiangalia hivi anajua huyu fulani, ushanifahamu? Yeah, ndio maana nikaamua kuandika hivi tu.
Ni jina gani? Yaani linasimama baada ya kiumbe gani?
Hili ni jina tu la mtu ambaye nilikuwa, yaani ni jina la mtu ambaye niko naye katika mahusiano.
Sio jina tu, maana kuna jina tu, hili sio jina tu.
Jina la mtu ambaye niko naye katika mahusiano na nimeamua kumchora sababu ya mapenzi tu. Yeah.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu tu. Siwezi.
Maki umeandika Kiarabu hapo tunashindwa kusoma kabisa. Anaitwa nani?
Namba siwezi kumtaja.
Basi naomba tusome. Wewe unajua Kiarabu, mtusomee mtu, naomba tusome. Ah, usitufanye hivyo bwana. Mungu wangu we.
Mimi nimeandika, yani nimeandika kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili ya kila mtu aone.
Umefikia hapo?
Nimeandika kwa ajili yangu mimi.
One time, one time, one time.
Sababu ni mtu wangu mimi, sio mtu wa watu wote.
Sawa, one time, one time, one time. Sorry.
No, no, sitaki.
Bwana eh.
Hapana.
Umemwacha Uarabuni huko sio?
Yeah, yupo huko make kwa sababu ndo kwao. Ndo nyumbani, ndo sema wanafanya kazi, ndo anapokaa, yani hivyo, yeah.
Sawa, napata picha. Napata picha kwa nini uliamua kuboshen ujauzito. Napata picha kwa maana kwamba TID hana nafasi kwenye maisha yako, si ndio? Kwa sababu unaye huyo ambao umeamua kumwandika hapo.
Why Teddy?
Kuna stories zilikuwa zinasemekana kwamba una ujauzito TID.
No, sina ujauzito Teddy wala sijawahi kudate naye. Sijawahi kuwa karibu naye kimapenzi na haitakuja kutokea. Sidhani.
Labda pengine sasa mashabiki zako waliondoka na hiyo picha kwa maana kwamba ulikuwa na ujauzito wa TID na ulifanikiwa kuutoa ili kuendelea na maisha yako. Ungependa kuambia nini?
Sijawahi kwanza kushika, sijawahi kwanza kuwa na ujauzito mimi hata siku moja. Sijawahi kubeba mimba ya mtu yoyote. Sijawahi kutamka neno la mimi ni mjamzito, sijawahi. Sijawahi kuwa na ujauzito. Na hata kama ningekuwa na ujauzito basi sio wa T. Ingekuwa ni wa mtu mwingine, labda sio wa T. Yeah. Mimi bado sijaamua kuwa mama. Bado yani bado kuna kitu naitaka nimalize ndo niwe mama. Bado sijakuwa tayari kwenye mambo hayo.
Lakini hauna tatizo la uzazi.
Sina tatizo la uzazi hata siku moja.
Bwana unawasikukaushe kabisa.
Tena. Wala sinkaushe uzazi.
Moyo na ukabidhi kwako wewe wako. Wewe ndo nyota yangu, nuru yangu, mwanga wangu. Utalosema nitasema ndio, kama baya nitasema sio.
Pia kwenye ENEWZ aliulizwa Rachel kuhusiana na kwamba scandal zilivyozidi Dar es Salaam Tanzania kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya, alikimbia kabisa da, lakini pia ni kweli anatumia dawa za kulevya.
Yes.
Kwenye ENEWZ anafunguka.
Naomba niongee kitu kimoja. Mimi nimeondoka hapa kabla hata hizo mambo hazijafika. Nimeondoka muda mrefu hapa. Kabla hata hizo mambo za madawa sio nini na nini bado. Ushanifahamu eh? Nilisafiri nikaenda Muscat kwa ajili ya kazi zangu na show zangu tu. Nilipofika kule mambo hayakuwa haya, ilikuwa tena ni story nyingine tena. Kwa hiyo nilivyorudi hapa ndo mambo haya yakawa yameanza. Oh, sijui nini na nini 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 hivyo. Mambo yalikuwepo lakini yalikuwa chini chini tu, yanakuja chini chini. From nowhere tu akaja hivyo akavuka. Kwa hiyo mtu akisema kama nimekuwa kimya sababu ya mambo hayo, labda azifu ninatumia au nini na nini, hapana. Sijawahi kutumia hivyo vitu, ila watu wanakuwa na kawaida watu tunapenda kuchukulia vitu bila kufuatilia. Nilikuwa na kazi katika kampuni fulani hivi, tayari iko kila kitu fresh, lakini walicancel kwa sababu hiyo issue. Ushafahamu? Kwa hiyo iliniharibia maisha yangu kwa ujumla mzima. 2017 leo hii ukiniuliza kitu gani ambacho huwezi kuja kukisahau, leo hii naweza nikasema ninacho cha kuongea. Before nilikuwa sina kitu ambacho naweza nikakisahau katika maisha yangu. Lakini sasa hivi ninacho kitu cha kuweza kusema kwamba sitosahau kitu ambacho nilichofanyiwa labda nyuma. Na ukimya wangu niliamua kustop tu kidogo ili niweze kumaliza mambo yangu, sababu nilikuwa sina connection yoyote. Si friend, si kwenye kazi, si kwenye nini. Yaani unajua nilikuwa mimi kama mimi. Ushanifahamu. Kwa hiyo nikaamua nikae kimya ili niweze kusolve mambo yangu yarudi yawe sawa. Ndio maana nikaamua 2017 nitulie. Naweza kusema kitu kwamba ningekuwa ni mtumiaji wa hivyo vitu, isinge ni stress kuwaza kufikiria wakati ninatumia. Lakini yani inani stress, imeniharibia maisha yangu, imefanya kama nimerudi nyuma kidogo kwa sababu ya issue, sababu sijawahi kutumia, maskini ya Mungu, umeelewa? Na kinachoniumiza zaidi, mimi napenda kusema ukweli. Kinachoniumiza zaidi hata tulivyoitwa kule, mimi kama mimi niliomba. Jamani, tumeitwa, nimekuja, nimeitikia wito. Basi kama mna ushahidi basi tuendeni mkanipime. Najizungumzia mimi hapo. Tuende basi mkanipime, lakini pia kilichoniuma zaidi kwamba nilikataliwa, sikujua kwa nini. Kwa nini walikataa, kwa nini walikataa kwenda kunipima na nikaingia ndani tu.
Pimwa. Pengine ulikuwa na uhakika.
Okay, wenyewe wana uhakika, kwa nini wafanye, kwa nini uhakika wao wasiweze kunani wenyewe wana uhakika wao wameniona labda sehemu au vipi na nini. Mimi nataka wanipime, waweke hadharani. Wana uhakika wao, mbona hawakuweka hadharani vitu? Umeelewa? Sawa, uhakika wao mimi unaniponza mimi na familia yangu.
Wao watastarehe, watakula wanachokitaka, watafanya hivi na hivi, lakini mimi na familia yangu tunarudi nyuma. Ushanifahamu? Baba yangu aliumwa, mama yangu aliumwa, mimi mwenyewe pia nilikuwa ni sipo katika mood ile ya nani. Kwa hiyo iliniharibia kwa kweli, niseme ukweli tu, yani linaniuma mpaka kesho.
Ama kweli kizunguzungu